Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin atawapokea mawaziri wenzake kutoka nchi washirika nchini Ujerumani Septemba 8 kuandaa msaada wa kijeshi kwa Ukraine dhidi ya Russia. Lloyd Austin tena amewaalika mawaziri wa ulinzi na maafisa wakuu wa kijeshi kutoka kote ulimwenguni kujadili mzozo wa sasa wa Ukraine na changamoto mbalimbali za usalama zinazowakabili washirika wa Marekani, imesema taarifa Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Hayo yanajiri wakati mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati atomic kutangaza leo Jumatatu asubuhi kwamba ujumbe wa shirika hilo uko njiani kuelekea kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine kilicholengwa na mashambulizi katika wiki za hivi karibuni, hali iliyotia hofu ya kutokea kwa ajali kubwa. Siku imewadia. Ujumbe wa IAEA kwenda Zaporizhia sasa uko njiani. Ni lazima tulinde usalama wa Ukraine na mtambo mkubwa zaidi wa kuzalisha umeme barani Ulaya, ameandika Rafael Grossi kwenye Twitter, akibainisha kuwa ujumbe huo utawasili kwenye eneo hilo baadaye wiki hii. Katika picha iliyoambatana na ujumbe wake, mkuu wa IAEA akiwa katika picha pamoja na timu ya watu 10 wakiwa wamevalia kofia na fulana zenye nembo ya shirika la Umoja Mataifa. Rafael Grossi alikuwa ameomba kwa miezi kadhaa kuweza kwenda kwenye eneo la tukio, akionya juu ya hatari halisi ya maafa ya nyuklia. Kiwanda cha Zaporizhia ambapo kunapatikana vinu 6 kati ya 15 vya Ukraine kilidhibitiwa na wanajeshi wa Russia mapema mwezi Machi, muda mfupi baada ya uvamizi dhidi ya Ukraine kuanza mnamo Februari 24, na kiko karibu na uwanja wa mapigano kusini mwa Ukraine. Kiev na Moscow wanatuhumiana kila moja kwa kufanya mashambulizi karibu na kituo hiki cha nyuklia, karibu na mji wa Enerhodar kwenye mto Dnieper, na hivyo kuweka kinu hiki katika hatari kubwa. Siku ya Jumamosi, shirika la taifa la nishati ya nyuklia la Ukraine lilionya juu ya hatari ya uvujaji wa mionzi na moto baada ya mashambulizi mapya. Katika wiki za hivi karibuni, nchi za magharibi zilitiwa wasiwasi na hali iliyojiri karibu na kinu cha Zaporizhia. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kukomeshwa kwa shughuli zote za kijeshi katika eneo lililo karibu na kituo hiki cha nyuklia.